Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV. Ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe Evasia Moshi amesema kuwa kuanzia Julai 2023 hadi Februari 29 mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio ya ukatili wilayani humo. Mkaisa Mrisho kutoka mkoani Songwe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Evasia ametoa takwimu hizo wakati akisoma risala mbele ya mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Esther Mahawe katika maadhimisho ya siku ya mwanamke kiwilaya yaliyofanyika katika uwanja wa CCM Vwawa.
Kutoka Julai mosi 2023 hadi Februari 29 mwaka huu kuna jumla ya matukio 188, kiwango ambacho ni ongezeko la matukio 20. Aidha, matukio ya ulawiti yameongezeka kutoka 5 kwa mwaka 2022 mpaka 2023 hadi tarehe 9 kwa mwaka huu. Kuwapa mimba wanafunzi kutoka matukio 12 hadi matukio 24, sawa na ongezeko la asilimia 50. Kubaka kwa kundi kutoka matukio 2 hadi 4, sawa na ongezeko la asilimia 50.
Kufuatia ongezeko hilo, ofisa huyo amesema amechukua hatua ya kutoa elimu kwa wanawake wajasiriamali ili waweze kujikwamua kiuchumi sambamba na kutoa elimu katika shule mbalimbali wilayani humo. Naye mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Esther Mahawe amewataka wakazi wa Mbozi kuacha tabia ya kuwanyima watoto wa kike haki ya elimu pamoja na kuwakosesha haki ya kumiliki ardhi kwa watoto hao.
Wale wanaowaoa wa kike bado mapema, mnajikosesha. Wapeni fursa watoto wa kike wasome. Sisemi wa kiume wasisome. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Watoto wote ni muhimu sana. Apewe priority yule wa kike kwa sababu ukombozi wa mtoto wa kike ni elimu yake. Hiyo tulichofanya ni kuhakikisha wale waliobaki wanakwenda shule. Kwa hiyo tuwasomeshe watoto wetu wa kike, tuwapatie fursa hata kama alibeba mimba katikati ya masomo yake. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefungua mlango mwingine wa kuhakikisha mabinti waliopata mimba katika safari ya masomo wanarudi darasani.
Baadhi ya wanaume waliohudhuria katika sherehe hiyo, miongoni mwao ni Laurent Mwazembe ambaye alikuwa na la kusema.
Ni kwetu tumebaki nyuma kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya familia zetu. Akina mama sasa hivi wana fursa nyingi, wana vikundi, wanawezeshana, lakini pia wanakuwa na mambo fulani ambao wanakaa nayo kwa ajili ya kuelimishana.
Aidha, mkazi wa Vwawa Flora Kamwela ameeleza kuwa wanawake wanatakiwa kujenga urafiki na watoto wao wa kike ili kubaini vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa.
Kwanza akina mama tuvunje ukimya, tuwe marafiki na watoto wetu. Unajua mama, usipokuwa rafiki na mtoto ni mambo mengi ambayo hawezi kukushirikisha, lakini ukishaweka urafiki ukavunja ukimya, mtoto ataongea mambo mengi ambayo anaweza katendewa bila wewe mama kujua. Tusiwafanyie vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Maadhimisho hayo kwa mwaka huu yamebeba ujumbe unaosema uwekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo na ustawi wa jamii. Nikiripoti kutoka Songwe, mimi ni Mkaisa Mrisho.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.